Yesu alipozaliwa, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini hakuruhusu ile jana kumsumbua. Hakuna sehemu Yesu anafafanua kwamba nilizaliwa mahali pa ufukara. Hakuna sehemu Yesu anajielezea. Yesu alijua kwamba anapaswa kupigana kwa sababu heshima iko nyuma yake, heshima iko mbele yake. Paulo akiwa mtume kwenye Wafilipi 3:13, Wafilipi 3:13, Paulo anasema hivi kwamba nasahau yaliyopita, nasahau ile jana, nachuchumilia iliyoko mbele yangu, kwa sababu heshima yangu haiko nyuma yangu, heshima yangu iko mbele yangu. Utukufu wangu hauko nyuma yangu, utukufu uko mbele yangu. Kwa hiyo ninapiga vita, ninapiga mwendo ili nifike kwenye hatima iliyotukuka. Yusufu walimuingiza kwenye birika, Yusufu walimuuza, Yusufu walimfanya houseboy, Yusufu walimuingiza gerezani. Yusufu hakujali. Hakuna sehemu alifafanua sana, kwa sababu alijua kwamba ikulu haiko nyuma yake, anajua mapito yako nyuma yake, alijua kwamba ikulu iko mbele yake. Ndio maana Biblia inasema focus on Jesus. Wewe mtazame tu nyoka wa shaba, wewe mtazame tu Yesu Kristo. Haijalishi anguko la jana, haijalishi yale unayopitia. Anasema ewe adui, usifurahi ninapoanguka, kwa sababu niangukapo mimi kuna kuinuka tena. Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba, iwe Januari biashara ilifeli, iwe Disemba Januari ilifeli, iwe Septemba biashara ilifeli, anasema kuna kuinuka tena. Hujawahi kusoma Ayubu 14:7? Ayubu 14:7. Ayubu 14:7 anasema liko tumaini, mtu ukikatwa utachipuka tena. Mwanamke mmoja achipuke, mwanaume mmoja achipuke, kaka mmoja achipuke, dada mmoja achipuke, mtoto mmoja achipuke, msikilizaji mmoja achipuke, in the name of Jesus Christ. Biblia inasema usiogope maneno yao. Usiangalie, my friend, let me tell you, hautatekeleza mapenzi ya Mungu kwa kuangalia wanadamu wanasema namna gani. Yesu alipoanza kuyafanya mapenzi ya Mungu, alitofautiana hadi na ndugu. Yesu akamwambia mama yake, ndugu yangu ni yule anayeshikamana na neno. Fika mahali, ichague njia ya Mungu, chagua mapenzi ya Mungu, simama kwenye maombi. Watasema watakaosema, watainuka watumishi, watakukejeli. Atainuka mtu wako wa kiroho, atainuka mzazi wa kimwili, atainuka mzazi wa kiroho. Jambo moja ni hili, maisha ni ya kwako. Simama kwenye sehemu yako. Habakuki 2:1, simama kwenye nafasi yako. Maisha ni ya kwako, hatima ni ya kwako, familia ni ya kwako. Pigana, pigana, ndoto yako ni kweli. You just fight. Ndoto ulionao ni kweli. Usimruhusu nabii akawa kizibo, usimruhusu mtumishi akakutishia. Ndoto ulionao ni kweli. Naomba simamia ndoto yako. Umeitwa kulisha taifa, umeitwa kusaidiana na serikali, umeitwa kusomesha, umeitwa kusaidia watu. Sitaki kujua unapitia nini, nataka kujua kule unakoelekea. Kesho yako inang'aa, kesho yako inang'aa. Hujawahi kusoma Kutoka 23:20, Kutoka 23:20, Kutoka 23:20, kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 anasema, namtuma malaika mbele yako akupeleke hadi pale nilipokutengenezea. Oh boy, kila mtu ana mahali alipotengenezewa, kila mtu ana mahali pa kusahau kama aliwahi kudaiwa. Kila mtu ana mahali alipotengenezewa. Ni mahali ambapo mwanamke utasahau lile pito kama uliwahi kuteseka kwenye ndoa, kama uliwahi kuteswa na uzao. Ni mahali walevi wanakuwa mitume, ni mahali wale watoto uliofikiri ni pasua kichwa wanageuza usiku moja, wanafanyika lulu ya taifa, wanafanyika thamani, wanafanyika chumvi ya ulimwengu. Anasema nitampeleka malaika mbele yako, atakupeleka hadi mahali nilipokutengenezea. Kila mtu ana mahali alipotengenezewa. Naomba usiangalie familia yako, angalia hii familia ya Kristo. Ndio maana tumezaliwa mara ya pili, tuko kwenye familia ya hatima. Kila mtu ana hatima, kila mtu ana kesho iliyotukuka. Sitaki kujua una madeni ama una madeni.